Kukombolewa. Hata wale wanatazama katika mitandao, nguvu za Bwana zikashuke katika maisha yao. We bless you and we honor your name, our Father. Thank you, Jesus, for coming on this wonderful service to minister to us. Thank you, Holy Spirit, for coming on this service to minister to us. Thank you, the angels of God, the 12 battalion of the kingdom of God, for coming on this service to minister to us. We bless you and we appreciate you, Jesus, because you have done it. In Jesus' mighty name, we pray and we believe. Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Hiyo makofi sio mazuri sana.
Hallelujah.
Salimia watu wawili, watatu, wanne, waambie ya kwamba tunatembelewa na malaika.
Tunatembelewa na malaika.
Sioni ukiwasalimia ukiwa na sura ya kutabasamu.
Tunatembelewa na malaika.
Ukiona mtu anakusalimia na acheki, ujue ya kwamba oh my my my.
Tunatembelewa na malaika. Tunatembelewa na malaika. Tunatembelewa na malaika.
Salimia mtu mwingine wa mbali, karibu mbali mbali mbali, kwa kona ingine, mwambie ya kwamba unatembelewa na malaika.
Unatembelewa na malaika.
Ah. Ya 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 ya. Inua mikono yako juu, sema my Father, my God.
My Father, my God.
Every powers of hell fighting my star, where are you hiding?
Every power of hell fighting my soul. Where are you hiding?
I'm deploying angels of fire there.
I'm deploying angels of fire In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus. Kila nguvu za giza zinapigana na nyota ya biashara, zinapigana na nyota ya kazi, zinapigana na nyota ya huduma, zinapigana na nyota ya masomo.
Kila nguvu za giza zinazopigana zinazopigana zinazopigana
Zinapigana na nyota.
Where are you now?
Where are you now?
Ninatuma malaika wakushambulie.
Ninatuma malaika Wakushambulie.
Pre, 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 pre.
My Father, my God.
Shakala.
Every under of my destiny.
Yela boshaka.
Mahali alipo saa hii, ninatuma malaika wamshambulie, wamshambulie.
Rekaprianda. Yes. Yes. Yes.
Yeyote ambaye anahinda maisha yangu, anayewinda ndoa yangu, anayewinda biashara, anayewinda masomo yangu, na kutumia malaika, kamatwa saa hiyo, kamatwa saa hii, natuma malaika, natuma malaika, natuma malaika.
Yes. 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 My God. My God. My God. Yes. Tuma malaika. Tuma malaika. Tuma malaika. Tuma malaika. Yes.
Wherever you are, be arrested now.
Yes. Yes.
Be arrested now.
By fire.
Be arrested now.
By thunder.
Be arrested now.
By lightning.
Wherever you are, I send angels.
Yes, yes.
I send angels. I send angels.
In the name of Inua mikono yako, sema my Father, my God.
Jesus. My Father, my God.
My Father, my Maker.
My Father, my Maker.
My Father, my Redeemer.
My Father, my My Father, my Healer.
My Father, my Healer. My Father, my Father.
My Father, my Father.
Every witch.
Every witch.
Every wizard.
Every wizard.
Every sorcerer.
Every sorcerer.
Evil personality.
Evil personality.
Magician.
Magician.
Devil worshipper.
Devil worshipper.
Devil angel.
Devil angel.
Fighting my life.
Fighting my life.
Fighting my calling.
Fighting my calling.
Fighting our church.
Fighting our Where are you now?
Where are you now? I'm sending angel.
I'm sending angels To destroy you.
to slay you. I'm sending an angel to kill you now.
I'm sending an angel To kill you now.
Every witch. Every wizard.
Every wizard.
Every sorcerer.
Every sorcerer.
Magician.
Magician.
Devil angel.
Devil angel.
Oh my God.
Devil worshipper.
Devil worshipper.
Wherever you are.
Where are you now?
Where are you now?
Angel of God.
Angel of God.
Kill them now.
Kill them now. My Father, my God, every witch, every wizard, devil angel, wizard, magicians, devil worshipper, devil angel, wherever you are, I send an angel.
You are not praying. You are not praying. Yeah.
May the angel of the Lord slaughter you now, slaughter you now, slaughter you now, slaughter you now, kill you now, destroy you now. I send an angel, I send an angel. Anyone assigned against my life, anyone assigned against our ministry, wherever you are, we send angels, we send angels, we send angels. Kill by Jesus.
In the name of Hii maombi ukikosa kuomba na nguvu tutajua wewe ni mchawi. Glory to God.
Amen.
Ukikosa kuinua hii nikosa kuomba hii maombi, ukirukaruka, ukirusha mikono mahali, tutajua kuna mtu ako hapa amerusha moto kwa anga yako.
Aha.
Kwa sababu tunaombea yule mtu ambaye amekutumia mapepo.
Aha.
Na sisi tunamtumia malaika.
Aha.
Walituma, tunatumana.
Oh yes.
Tuinue mikono yako, sema aliyetumana.
Aliyetumana.
Akatuma uchawi.
Akatuma uchawi.
Akatuma mashetani.
Akatuma mashetani.
Akarusha mishale.
Akarusha mishale.
Kinyume na biashara yangu.
Kinyume na biashara.
Kinyume na watoto wangu.
Kinyume na watoto wangu.
Kinyume na ndoa yangu.
Kinyume na ndoa Kinyume na huduma.
Kinyume na huduma yetu. Wewe uliyetumana.
Wewe uliyetumana.
Nami ninatumana kwako.
Nami ninatumana Natuma
Ninatuma malaika wa vita.
Wakushughulikie saa hii.
Wakushughulikie.
Pray, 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 pray.
My Father, my God. Yeyote aliyetumana kinyume na nyumba yangu, kinyume na watoto wangu, kinyume na hii kanisa, wherever you are, ninakutumia malaika, ninakutumia malaika, ninakutumia malaika, chinjwa na malaika, chinjwa na malaika, chinjwa na malaika, chinjwa na malaika.
Natumana
Aliyetumana kinyume na kipawa, kinyume na
Tunatuma malaika kambi yako, tunatuma malaika wakumalize, wakumalize. Wewe mchawi, ulituma magonjwa, ukatuma laana, nasi tunatumana kwako.
Nakutumia jeshi ya malaika, nakutumia moto wa Bwana, nakutumia moto wa Bwana waliotumana, moto wa Bwana, malaika wa Bwana,
Fire! Tunatumana vile walitumana, tunatumana kwa malaika wa Bwana,
hawasambaratishe, malaika mwenye upanga awapasue, malaika mwenye upanga awapasue, awasambaratishe, awapasue katika jina la Yesu, waliotumana
hawachome, Kuna waka moto, kuna waka moto, kuna waka moto. In the name of
Jesus.
Hii maombi ya mwisho tunaenda kuomba. Very very powerful. Mtu yeyote amekufungia anga, breakthrough ya kimaombi, breakthrough ya kuongezeka, breakthrough ya biashara, breakthrough ya kipesa, breakthrough ya kindoa.
Aha. Oh yes. Aha. Aha. Yes. Aha.
Vile alifunga, tunatuma malaika hapa.
Yes.
Kama wana uwezo wa kutumana.
Aha.
Uliona Sunday wametumia mama majini, mama fulani alikuwa ametoka Mombasa, wamemtumia majini 7.
Aha.
Ati ndio akienda mahali anaonekana. Kama wana uwezo wa kutumana, sisi ndio tuko na uwezo zaidi.
Aha. Amen.
Patia mwenzako aliye karibu nao i5, mwambie saa hii mimi naingia kwa anga.
Saa hii
Mimi naingia
Walionikamatia anga wanakufa siku ya leo.
Walionikamatia Wanakufa siku.
Sema my Father, my God.
My Father, my God.
Walionifungia anga, wakanifungia anga ya maombi, anga ya huduma, wakafunga anga ya pesa, wakafunga anga ya amani, wakafunga anga ya maendeleo.
Walionifungia Wakanifungia Anga ya huduma. Wakafunga anga ya pesa. Wakafunga anga ya amani. Wakafunga anga ya Mahali mulipo.
Mahali mulipo, tunatuma malaika awanyonge saa hii, awanyonge saa hii, awanyonge saa hii, Achilia anga yangu, Tuma malaika,
Tunatuma malaika. Awanyonge saa hii. Wanyongwe saa hii. Awanyonge saa hii. Ninaachilia. Ninatuma malaika. Yeyote alikamata anga yangu, akafunga anga ya maombi.
Ukiona mtu haombi, ujue ni amekukamatia
anga ya upenyo. Yeyote alifunga anga yangu, anga ya maendeleo. Saa hii mahali ulipo, ninatuma malaika. Malaika akunyonge. Malaika akunyonge. Malaika akunyonge. Ninaachilia malaika akawanyonge saa hii. Akawanyonge. Wanyongwe saa hii. Wanyongwe. Walionikamatia anga. Nyongwa, nyongwa, nyongwa. Walionikamatia anga ya pesa, anga ya maendeleo.
Wakuachilie, achilia anga, achilia anga, achilia huduma, achilia huduma, achilia anga yetu, achilia maendeleo, achilia pesa, achilia magari, achilia maharusi, achilia ndoa, achilia masomo.
Achilia neema, achilia kibali,
In the name of Pigia Yesu makofi mazuri.
Jesus. Hallelujah.
Wangapi wanahisi kuna neema?
Oh yes.
Kuna neema leo sio ya kawaida.
Kabisa.
Ninatabiri chini ya hii mafuta. Hakuna mtu anaondoka hapa akiwa amefungwa.
Amen.
Hakuna mtu anaondoka hapa baraka zake zikiwa kwa mikono ya mchawi.
Amen.
Leo zinafunguliwa na mtu anakabidhiwa baraka zake.
Oh, yes.
Kama unaamini sema ni mimi.
Ni mimi.
Pigia Yesu tena makofi.
Hallelujah.
Alafu pale nafasi yako uketi na Mungu akubariki sana.
Amen.
Na neema ya Bwana ikutoshe.
Amen.
Na unapoketi nisaidie ku appreciate our viewers all over the world.
Hallelujah.
In the name of Nasikia hiyo makofi sio mazuri sana.
Jesus.
Niinulie sauti vizuri kabisa. Niinulie sauti kabisa. Amen. God bless you so much in Jesus name. Angelic Visitation Part 3. Tulianza Friday, tunamalizia sasa. Na tunapoenda kumalizia, malaika wa Mungu tunawatuma. Hey, misa. Malaika wa Mungu tunawatuma wakakusaidie. Glory to God. Mtu yeyote uko hapa na kuna mashetani walitumwa kwa anga yako, yanashughulikiwa leo. No, leo tunataka instant miracles, instant breakthrough, instant visitation. Glory to God. Are you ready, somebody?
Angelic Visitation Part 3. Ningetaka uelewe ya kwamba mahali popote Mungu atafanya kazi anatumanga malaika. Sijasikia mimi nzuri. Mahali popote utaona Mungu, anywhere God will manifest, ni malaika wanakuanga wametumwa. Amen.
Amen.
Mtu yeyote ako hapa umesaidiwa na malaika kufika hapa.
Amen.
Glory to God. Shetani aendangi mahali mwenyewe, shetani anatumanga mashetani yake. Naye Mungu naye huwa anatuma malaika.
Amen.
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 Na leo kumetumanwa.
Amen.
Amina kidogo sana hiyo.
Amen.
Glory to God. Kila kanisa inaabudu kwa roho na kweli, ni malaika. Hivyo mmesikia mmeimba, mkaimba, mkaimba, mkasikia anga imebadilika, mkaingia kabisa. Na mmesaidiwa na malaika.
Amen.
Glory to God. Si malaika akuguze siku ya leo.
Amen.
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 Kila kanisa kwa madhabahu kuna kuanga na malaika. Hiyo kanisa iko na malaika wake pia. Amen. Na ule mtumishi wa Mungu anafanya kazi pale anakuanga na malaika pia. Na wale washirika wote wako pale wako na malaika. Lakini kitu kimoja kiko na malaika ni kwamba malaika wafanye kazi bila watu kuwajua kwanza.
Aha.
Malaika anaweza akatembea na wewe miaka yote, lakini hakuna kitu atakusaidia mpaka siku ile utajua kuna malaika na uanze kumpatia kazi.
Amen.
Malaika afanye kazi bila kupatiwa kazi.
Aha.
Glory to God. So unaweza kuwa na malaika na wakuwa wako dormant katika maisha yako.
Amen.
Wamekuzunguka malaika 20, lakini hakuna kitu wanafanyanga, maana hakuna siku ulisema malaika fanya.
Aha.
Malaika wameumbwa kusikia instructions. Sema instructions.
Instruction.
Sema instructions.
Instruction.
Malaika wanajua instructions. Kama ile maombi mumeomba hapa ya spiritual warfare tulikuwa tumeanza nayo. Amen. Hiyo maombi ya kutangaza, ku decree and declare. Sasa malaika wanafanyanga kazi hapo.
Aha.
Kulia kwako sana ukiomba sometimes ya malaika anaweza kuwa hako hapo na ajui atakusaidia aje. Amen. Lakini wakati unaanza kutangaza, Biblia inasema kwamba tutatangaza kitu na Mungu ataitimiza.
Aha. Aha.
Wakati tunaanza kuprophesy, malaika huwa anafanya kazi pale.
Mm. Aha.
Siku ya leo kuna vitu tutatangaza. Amina kidogo sana siku ya leo.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Malaika wanaitangwa kwa Kigiriki wanaitwa angelos. Angelos inamaanisha kwamba someone who has been divinely sent. Glory to God.
Amen.
Angelos means, from the Greek word, it means someone with a divine message and is divinely sent.
Aha.
Glory to God.
Amen.
Kwa Kiebrania wanaitangwa malak.
Mm.
Nafikiri Waswahili waliboro hiyo neno pale wakaita malaika. Kiebrania wanaitwa malak. Kiswahili wanaitwa malaika.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Mkristo yoyote kutoelewa malaika ana disadvantage maisha yake sana. Sababu kuna vitu unaomba, kitu yoyote utaomba Mungu, believe me or not, sio Mungu analetanga, ni malaika wanaleta.
Aha.
Amen.
Amen.
Ukiomba Mungu akuletee pesa, hakuna siku utaona Mungu kwa nyumba yako. Mungu anatumanga malaika. Amen. Na kwa hivyo ukiomba Mungu nibariki na hii, Mungu nibariki na hii, unastahili kuipatia time, alafu unaanza kuomba ukiambia malaika, leta ile niliomba, lete. For example, wewe ni nini kubwa unaomba saa hii? Unaomba nini? Ama kuna kitu unaomba? Maombi yako ile kubwa unaomba nini? Okay, wacha turuke kwa huyo. Maombi yako ile kubwa unaomba nini? Umalize shule. So ndio umalize shule, nini inatakikana pale? Kuna school fees, si ndio? Kuna walimu wazuri wa kukusomesha, si ndio? Sasa unaomba Mungu, anamwambia Mungu, naomba nimalize shule vizuri. Na kumaliza shule ni kupita vizuri, sawa sawa. Kwa hivyo kuna stahili ukimaliza kuomba hiyo unaanza kusema malaika aliyetumwa kuleta school fees ninakupokea. Sasa atapea wazazi wako pesa, utalipiwa shule. Malaika niliyokutuma uniletee watu wazuri, walimu wazuri, watu wa kunisaidia, ninakupokea.
Sasa unapompokea ataleta watu wazuri kwa environment yako. At the end of it watakusaidia, watakusaidia, watakushika mkono. Tena unapokea malaika mwingine wa kusoma vizuri.
Aha. Amen.
Anakufungua mawazo.
Aha.
Kuna kuomba na kuna kupokea.
Aha.
Matthew 7:7. Aombaye upewa, abishaye ufunguliwa, atafutaye upata.
Aha. Aha.
Kuna masaa ya kuomba na kuna masaa ya kupokea.
Amen. Aha. Aha.
Sasa vile ninakuona kuna malaika wanakuzunguka, ile maombi yote umewahi omba, wanabeba kile kitu uliitisha, lakini hawajawahi kukupatia, maana hujawahi omba kuambia ninapokea.
Aha. Aha. Aha.
Angalia malaika aliye karibu na wewe, mwambie chochote ulinibebea ukaniletea, ninakipokea siku ya leo.
Chochote ulinibebea nimekipokea siku ya,
Ninakipokea siku ya leo.
ninakipokea siku ya.
Online pokea.
I receive Jesus.
In the name of Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo wanaitwa angels na wanamaanisha divinely sent. Sasa hii subject ya malaika haijafundishwa kanisani sana. Amen. Kwa sababu watu wengi hawajui mambo hayo. Wanaona ni kama mambo ambayo sio ni mambo ambayo wanajua iko kwa Biblia, lakini they don't want to practice. Amen. The study of angels tunaitanga angelology ama angelology.
Amen.
Glory to God.
Amen.
What is angelology? Angelology is study of angels, study of their networkings, study of their identifications, study of their classifications.
Uh-huh.
Am I communicating here?
Yes.
Angelology. Thank God kwa sababu tumehubiri hii message. Before tufike August, tutaleta operation ya wiki mzima ya malaika.
Amen.
Are you understanding what I'm talking about?
Uh-huh. Yes.
So it is study of the distribution and the structures of the angels. Maana kuna malaika wakubwa, kuna malaika wadogo. Amen.
Amen.
Kila kitu unakiona katika maisha yako kuna malaika responsible kukufanyia. Believe me or not, kuna malaika wa usmati, urembo. Amen. Kama kuna pepo ya kukataliwa, ha?
Mm-hmm.
Kama kuna pepo ya rejection, that means there kuna malaika wa kupendeka.
Amen.
Ninaachilia malaika wa kupendeka katika maisha yako.
I receive.
Are you understanding what I'm talking about? So kuna malaika, kila kitu unaomba kuna malaika responsible for that.
Yes. Uh-huh.
Kuna malaika wa habari njema. Kuna malaika wa uponyaji. Kuna malaika wa kusaidia watu kuokoka.
Uh-huh.
Kuna malaika wanashughulikia pesa.
Mm.
Kuna malaika wanashughulikia chakula.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Wanaweza kwa jiko yako wanapika chakula wanakuwekea kwa meza unakula.
Uh-huh.
Ya.
Amen.
Ninatangaza siku 7 zinazokuja.
Uh-huh.
Utaona miujiza ushangae.
Amen.
Nasema utaona miujiza ushangae.
Amen.
Utaona miujiza ushangae.
Amen.
Kama wachawi wanaweza wakatuma pepo ikuje iweke ugonjwa kwa mwili wako, na kwa hakika mtu anakuwa mgonjwa, kuna malaika anaweza akatumwa na hela akuwekee kwa simu yako.
Uh-huh. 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 Uh-huh.
Ukipiga makofi si ukamate neema.
Hallelujah.
Inua mikono yako, sema my Father, my God, I'm ready for angelic visitation
My Father, my God, I'm ready for angelic visitation.
in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Glory to God.
Amen.
Kuna malaika wa amani. Kama nyumba yako ina kisilani, unaachilia malaika wa amani, nyumba inatulia. Amen.
Amen.
Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
Angels. Kitu yoyote unataka, kuna malaika responsible for that.
Uh-huh.
Hata kuna malaika wanaweza kukusaidia kulima kwa shamba.
Mm.
Amen.
Amen.
Onakuwe so sisi mbe isundu ya imwando asepaindi tite nye na ima. Ila we kweta jembe mukita ndute maima mukatema maembe ana itema yemu.
Amen. Hallelujah.
Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
Kuna malaika huwa wanatolea watu uchovu. Na watu wengine mko hapa mmewahi tembelewa na malaika, ni vile hamjui kama huyo ni malaika. Sijui kama umewahi fika mahali ulikuwa unasikia umechoka na unasikia uchovu imeisha.
Mm.
Amen.
Amen.
Imeisha namna gani? Ni malaika ameondoa.
Uh-huh.
Kuna malaika wa kushibisha watu.
Uh-huh.
Sijui kama umewahi fika mahali unasikia njaa, unasikia ile njaa mbaya zaidi. Alafu unakaa dakika mbili tatu unasikia ni kama umeshiba.
Mm-hmm.
Glory to God. Na unaendelea kabisa na safari zako.
Amen.
Ukiwa tena unaweza kaa mpaka ukule tena jioni kabisa.
Aha.
Those are angels.
Amen.
Those are angels.
Amen.
Those are angels.
Amen.
Those are angels.
Amen.
We are distributing angels over your life.
Aha.
Every area of your need, angels are appearing there.
Aha. Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Come on, celebrate Jesus.
Hallelujah.
Kuna malaika wa kubeba watu kuwapeleka sehemu fulani na sehemu nyingine.
Amen.
Siku moja nimetoka hapa church, sikuwa na gari na I was very very sick. Nilihubiri nikiwa mgonjwa. Hii ushuhuda nimeutoa mara nyingi sana. Amen.
Amen.
Nikaenda mahali kunaitwa Dar es Salaam pale, kuna hoteli hapo. Nikasimama hapo kwa barabara nikingojea gari nipeleke Nairobi. Amen.
Amen.
Nikasimama hapo kwa barabara, ninashindwa kusimama hasa kwa sababu nilikuwa niko mgonjwa zaidi. Hata sikuwa najua kile kinanisumbua, lakini nilikuwa na fever. Nilikuwa joto imepanda juu, nilikuwa na sweat kabisa. Amen. Sasa nikakalia kanjiwe kalikuwa hapo karibu na hiyo stage.
Amen.
Nikakaa, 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 nikakaa. Najaribu kuinuka nisimamishe gari. Nikiona basi iko huko inakuja, kitambo niinuke nifike kwa barabara ishapita. Nikiona gari nikiinuka kitambo nifike kwa barabara ishapita. Nikaomba maombi moja, Mungu nitumie malaika.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Believe me or not, gari ilitoka Nairobi.
Aha.
Unajua ukienda Mombasa, ukienda Nairobi unasimamisha magari ya kutoka Mombasa.
Aha.
Lakini raundi hii gari ilitoka Nairobi.
Amen.
Ikaja ikachukua U-turn.
Aha.
Ikasimama mahali nilikuwa.
Amen.
Wakaniuliza, brother, unaenda wapi?
Aha.
Nikawaambia ninaenda Nairobi.
Aha.
Wakanifungulia, it was ni gari saloon car. Wakaniambia nikae hapo nyuma. Walikuwa watu wawili, mwanaume na mwanamke. Nikakaa nyuma. Amen.
Amen.
Tukaenda tukaenda tukafika Emali. Wakaniuliza, unaweza kuwa unahitaji kitu tukubaie kama chakula ukule. Kwa sababu nilikuwa nimekaa kutoka Friday bila kukula, nilikuwa na survive na maziwa peke yake. Nikajua ya kwamba mimi siwazani na chakula na plus hawa ni watu ambao siwajui, kwa hivyo sitakula. Amen. Kwa hivyo safari ikaendelea, tukaenda tukafika Nairobi katikati ya mji.
Amen.
Wakaniambia unaenda wapi? Nikawaambia naenda Kahawa West. Wakaniambia hata sisi tunaenda Kahawa West.
Mm. Amen.
Glory to God.
Amen.
Tukaenda karibu, kabla hatujafika Kahawa West, nikaanza shetani akakuja. Akaniambia sasa na wewe hawa ndio madevil worshiper. Umewahi bebwa na watu mpaka wanajua mpaka kwako. Ai, nikawaambia nishukishie hapa leo. Amen.
Amen.
Unajua kuna vile shetani anatokeanga hata kama ulikuwa na imani unaanza kuchanganyikiwa.
Aha.
Glory to God.
Amen.
Nilipokuwa nikitoka nikatoa 500 niwapatie, wakaniambia hapana, hatuchukui pesa sisi. Nikauliza kwa nini? Wakaniambia tumetumwa tukulete Nairobi.
Amen.
Nikasema kwisha, mimi nimekufa sasa.
Amen.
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 Nikachukua bag haraka. Unajua sasa nataka kutoka haraka sababu hawa wametumwa na nani kwanza? Na niko tena niko mgonjwa. Shetani akaanza kuniambia hawa ndio wale wachawi wamefanya ukuwa mgonjwa. Hivyo nikachukua kabaga nikatoka mbio mbio. Amen.
Amen.
Alafu kile kilinishangaza ni kwamba wakati nikanyanga nje ya gari nilikuwa nishapona.
Amen.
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 Sasa nikasonga hatua kadhaa nikasimama pale kama mahali tu ambao nataka kuangalia wakitoka. Kitambo nifika pale hawakuwa mahali niliwaacha na walikuwa lazima wapindue gari. Na hakuna vile ingetoka hapo, maana gari haipindukangi haraka. Amen.
Amen.
Reverse, reverse, reverse inachukua madakika ya kuhesabu. Sio kama kwa barabara inapita. Hata ingekuwa ni kwa barabara ningewaona. Amen. Kwa hivyo nilipogeuka niwaangalie nijue hizo sura ni akina nani, in case kitu mbaya kinitokea niseme niliona sura zao.
Amen.
Wakakuwa hiyo gari ikafanish.
Mm.
Haikuweko.
Aha.
Nikauliza Mungu, hao ni akina nani? Mungu akaniambia nilikutumia malaika wa kuleta Nairobi.
Amen. Hallelujah.
Believe me or not, nimewahi enda na magari naenda speed, na pia mimi naendeshanga gari speed. Lakini ile speed nilitoka nayo hapa kufika Nairobi sijawahi ingia gari iko na hiyo speed.
Aha.
Tulienda na ndani kulikuwa na worship, very strong worship songs. Glory to God.
Amen.
Can I prophesy to somebody?
Professor.
Any area of your need, you will meet angels.
Aha. Aha.
You will meet angels. Are you ready for angelic visitation?
Amen. Yes, I am ready.
Somebody say, I receive angels in the name of
I receive angels. Jesus.
Hiyo Saturday ingine nikaja church, Friday ingine nikaja church. Tukaenda kulala tu hapo mahali sasa mahali tunakaanga mpaka wa leo. Nikaenda kulala. Nilipokuwa nimelala saa 6:30 za usiku, nikasikia mtu ananigonga gonga hapa. Nimelala. Nikafikiria ninaota. Nikalala tena. After sekunde kadhaa nikagongwa zaidi. Nikalala. Nikafikiria ni kuota nikochoka. Nikanguzwa tena mara ya tatu. Nikaamuka. Nilipoamka nikakaa kwa kitanda.
Nilipokaa kwa kitanda nikasikia sauti. Sikuona yule aliongea, lakini nilisikia sauti, sijui ilitoka juu, ilitoka wapi, sikusikia hiyo sauti ilitoka wapi, lakini kisauti na siwezi kujua kinatoka wapi. Amen.
Amen.
Akaniambia nilikutumia malaika last Sunday wakakubeba, lakini walikuwa wamejibadilisha wakakuwa binadamu.
Aha.
Sasa ninataka nikuonyeshe wale walikubeba ni akina nani.
Aha.
Nikafunguliwa macho instantly. Kumbuka nimeamka sijalala. Nikafunguliwa macho tena.
Mm.
Nikaona mmoja amesimama pale, mwingine amesimama pale, mwingine amesimama pale, mwingine amesimama pale.
Mm.
Nikasikia ile sauti imeniambia, ndio usikuje kusema ulikuwa unaota, toka uende kwa choo na urudi tena.
Aha.
Nikatoka nikafungua mlango.
Aha.
Ndio nisiseme nilikuwa naota.
Aha.
Nikafungua mlango.
Aha.
Nikaenda kwa short call.
Aha.
Nikakuja tena.
Aha.
Nikawakuta wale malaika. Na Mungu akaniambia, kila wakati utakuwa ukilala, hao malaika watakuwa wanasimama.
Aha. Aha. Aha.
Oh my God.
Aha.
Can I prophesy? Can I prophesy?
Professor.
I announce the season of angelic visitation.
Professor. Aha. Amen.
Ninatangaza wakati wa kuhudumiwa na malaika umefika na ni leo.
Aha. Amen. Aha.
Kama unaamini pokea malaika.
Napokea malaika.
Online pokea malaika.
Napokea malaika.
Pokea malaika.
Napokea malaika.
In the name of Ninatoka Nairobi nikikuja hapa, nilikuwa naona ile fare ya kunifikisha Mtito wa Ndei.
Jesus.
Ukiona tumefika hapo, Mungu ametusaidia.
Amen.
Nilikuwa tu na 500 shillings only. Sasa kutoka Nairobi mpaka Mtito wa Ndei. Nikakuja na gari. Nikafika hapo, nikatolewa pale Mtito wa Ndei. Hiyo mahoteli yao ya highway pale. Sina hata credit ya kupigia mtu wa pikipiki nimwambie kuja unibebe nitakulipa siku nyingine. Kwa hivyo hata credit sina. Amen.
Amen.
Nikasimama hapo nikasema, Jesus Christ of Nazareth, nimefika Mtito wa Ndei. Vile nimechoka, nitaenda aje Kathekani na miguu? Karo ingine kaniambia, wewe mwanaume ni kujipanga, ni kujikakamua. Jikakamue uendange. Amen.
Amen.
Nikitaka kwenda hivi, nasikia kitu ingine. Let me tell you, malaika wakianza kukuhudumia, kuna kitu unasikianga ambao sio cha kawaida. Na kuna watu wako hapa kitambo kuja hapa ulikuwa unasikia kitu ambao sio cha kawaida.
Amen.
Ni dalili ya kwamba malaika wanakuhudumia.
Aha. Amen.
Ah, are you understanding what I'm talking about?
Ah. Yes.
Wale wananijua miaka hiyo yangu ya kwanza huduma, ama mmewahi kutana na mimi wakati nilikuwa hatukuwa tumepata magari. Kwa sababu ya vumbi ya hapa kulikuwa na kijacket nilikuwa naweka na najifunika mpaka hapa. Amen.
Amen.
So kilikuwa kina kimfuko hapa. Nikasikia malaika akiniambia, vaa ile kijacket unabebangwa na pikipiki nacho. Nikachukua nikavaa. Nikasikia sauti ikiniambia, fungua hii mfuko. Nikafungua. Nikakuta ka 1000 ambao akajakunjwa kametoka kwa benki akiwa hapo.
Amen. Amen.
Sielewi kama kuna mtu ako tayari kukutana na malaika.
Niko tayari.
Hiyo hitaji ambayo inakusumbua, tunaitumia tu malaika moja, itakuwa imemalizika.
Aha. Amen. Aha.
Nasema tunakutumia malaika moja, itakuwa imemalizika.
Aha. Amen.
Wherever you are, I deploy angels over your life in the name of Jesus.
Aha. Amen. Amen. Amen.
Come on and receive them in the name of
I receive Jesus.
Kabla sijakuwa pastor, ninafanya kazi hapa ya IEBC kuandikisha kura. Kwa naandikisha kura hapa. Ndio katiba ikuje kupita ile katiba ya 2010. Kwa hivyo ilikuwa hapo 208. Amen. Naandikisha kura pale, nilikuwa naweka meza yangu pale. Tulikuwa tunakomandiwa kutoka Kibwezi. Mkubwa wetu alikuwa Kibwezi. Akanipigia tukapigiwa simu. Tukaambiwa maclerks wote wanatakikana Kibwezi waende wakafanyiwe training. Maana tulikuwa ile makaratasi tulikuwa tunajaza jaza, tulikuwa tumeweka makosa nyingi sana. Kwa hivyo ikabidi turudishwe tena training. Mtu akae tayari, malaika anatembea siku ya leo.
Amen.
Amina kidogo sana hiyo.
Amen.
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 Tulikuwa tu tumemaliza kuajiriwa, tuko na wiki mbili na hatujalipwa mshahara, ilikuwa tumeambiwa tutalipwa after 1 month. So niko pale, tumeitwa tuende tukafanye training, na mimi kwa mfuko yangu nilikuwa na 100 peke yake. Mmoja aseme amina.
Amina.
Basi nikatoka. Nikasema nitaenda kwa sababu lazima tiende, nikosa kwenda nafutwa. Lakini kurudi sijui nitarudi namna gani.
Nikaenda na simu yangu hata haina credit, hata hakuna, yani ile unajua kuna sometimes unakaanga. Na mimi naombea mtu leo pesa ikuitike katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema machozi yale umelia ukiwa hauna hela, malaika wa pesa akushukie in the name of Jesus.
Aha. Aha. Amen. Amen.
Siupigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Nikabebwa na gari na lori, nikafika Kibwezi na 100. Nilipofika Kibwezi tukafanya training mpaka saa 9 tukawachiliwa. Sasa tumewachiliwa na sina pesa ya kurudi nyumbani, hata sijui nitaenda namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikiwa tulikuwa tunafanyia hoteli ilikuwa inaitwa Kambua Arcade Hotel, iko Kibwezi.
Uh-huh.
Tukatoka sasa tunakuja Kibwezi town. Najaribu kuangalia nitaomba maombi ya aina gani, kwanza pesa sina.
Mm-hmm.
Amen.
Amen.
Nikaomba maombi moja. Nilikumbuka tu hiyo maombi na ninaomba Mungu leo akupatie revelation ya maombi.
Amen.
Ah.
Aha.
Inua mikono yako, sema Roho wa Bwana, nifundishe jinsi ya kuomba.
Roho wa Bwana, nifundishe jinsi ya kuomba.
Nilipokuwa pale nikaomba, nikasema Mungu, katika jina la Yesu, ninajua kuna watu huwa hawatoi fungu la 10, na ninaomba malaika wako aende achukue pesa kwa mifuko yao, maana mimi nakutoleanga fungu la 10 na saa hii sijakula na siko fasting. Amen.
Amen.
Unaona mtumishi wako hajakula na yuko fasting. Kwa hivyo natuma malaika aingie kwa mfuko wa mama ama mwanaume yeyote atoe fungu la 10. Glory to God. Na nikasikia amani.
Amen.
Hiyo maombi nilipoomba nikasikia, unajua kuna vile unasikianga confirmation.
Aha.
Si uanze kusikia hiyo confirmation saa hii.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Basi nikaanza tu polepole kutoka ile hoteli tulikuwa tunafanyia hiyo training, tukienda. Kulikuwa na wanaume mbele yangu, wanaume wamekula vizuri, wamenona kabisa. Amen. Sijui kama umeona mtu wala watu wamekula wamenona mpaka masikio.
Amen.
Amen. Wako hapo mbele tu wanatembea hivi. Wako mbele yangu wanaume watano. Amen. Watano ama wasita hivi.
Amen.
Ni wako tu kama distance ya pale kwa ile kibao ya kanisa na mimi niko hapa. Mmoja akaingia kwa mfuko. Kulikuwa na njua nyingi sana. Akaingia kwa mfuko achukue kitambaa ajipanguze. Alipoingia atoe kitambaa ajipanguze, akatoa 5,000 pamoja na kitambaa. Na zile 5,000 zikaanguka, lakini hakuziona. Mimi tu ndio nilikuwa nawafuata nyuma. Amen.
Amen.
Nikafika hapo nikaziona ndio zile. Na kuna keloli.
Amen.
Nikasichukua. Amen.
Amen.
Kashetani kingine kakaniambia sasa ukiwafuata watajua ni wewe. Geuka ukimbie. Yaani ungeona vile nalikuwa nakimbia yaani. Sasa nikafika kule vile nimekimbia, unajua nimerudi tena na nyuma na huko hata nikachukua wale wanajua Kibwezi. Kuna kinjia kingine kirefu cha kuzunguka. Saa hiyo kulikuwa na kamukato hapo, tulikuwa nakatia mahali. Sasa nikifika huko hata Mungu akaniuliza, mimi nikupatie 5,000 alafu tena ukimbie ukiambiwa na shetani ati mwenyewe atakujia pesa zake. Am I talking to somebody here?
Yes.
Wanaitwa angels of provision.
Amen.
Can I prophesy to somebody?
Professor.
Before this service is over, an angel will come on your life.
Aha. Amen.
Angels will provide for you.
Aha.
Hallelujah.
Amen.
Somebody celebrate Jesus.
Hallelujah.
Hebrews chapter 1 verse 14. Are not angels ministering spirit sent to serve those who inherit salvation? Hey! Hebrews chapter 1 verse 14. Are not angels ministering spirits sent to serve those who inherit salvation? Malaika ni viumbe ambao huwa wanatumwa kuhudumia watu wale wameokoka. Ndio kuokoka ni kitu ya maana. Gusa jirani yako mwambie kama hujaokoka okoka leo.
Amen. Kama hujaokoka okoka.
Kuna advantage ya kuokoka.
Advantage ya kuokoka.
Utahudumiwa na malaika.
Utahudumiwa na malaika.
Glory to God.
Amen.
Psalms 91 verse 11. For he will command his angels concerning you to guard you in all your ways.
Maana Mungu atawaamuru malaika wake
Maana Mungu atawaamuru malaika wake
wakulinde popote uendapo.
wakulinde popote.
Aha.
Popote.
Popote.
Wakulinde popote uendapo.
Aha.
Iwe ni kwa barabara wakulinde.
Aha.
Unapolala wakulinde.
Aha.
Unafanya biashara wakulinde.
Aha.
Nasema Mwenyezi Mungu atawaamurisha malaika wakulinde popote uendapo.
Aha. Aha.
Ni kumaanisha ya kwamba kujikwaa huwezi ukajikwaa.
Aha. Aha.
Hauwezi ukapata accident.
Aha.
Maana malaika wa Bwana watakulinda popote uendapo.
Aha.
Na wakati wanakulinda popote uendapo, watakuongoza kwa baraka.
Aha. Aha. Amen.
Watakuunganisha na watu wa baraka.
Aha.
Watakuunganisha na watu wamebeba mikate yako.
Aha.
Ni vile sielewi nimetumwa na nani hapa.
Kwa Israeli.
Lakini malaika watakuongoza.
Aha. Aha.
Watakuunganisha na watu wako waliotumwa katika maisha yako.
Aha. Aha.
Kama unaamini sema napokea malaika.
Napokea malaika.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Nitawaamuru malaika. Hey. Now how comes accident ati inaweza tokea mbele yako? Unajua nilienda kuangalia mtu mwingine hospitali, akaongetwe kingolondo yetho mpaka akakoma hospitali. Na mngole ni kingolondo ni? Niligongwa na kingolondo. Mpaka karibu kutoa njijo. Na let me tell you, huyo mtu alikufa. Yes, alikufa. Akazikwa. Malaika akuongoze.
Amen.
Nasema malaika akuongoze.
Amen.
Stories zingine utasikianga kwa majirani, si kwako.
Aha.
Nasema stories zingine utasikianga kwa majirani.
Amen.
Malaika akuongoze.
Aha.
Ayayayaya. The Bible says he will order our steps.
Ayayaya. Aha.
Ataongoza hatua zetu.
Aha.
Anasema atawaamurisha malaika wakulinde popote uendapo.
Aha. Aha.
Siku ya leo nimekuja kutangaza masaa ya kutembelewa na malaika nayo imefika.
Aha. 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 Amen.
Kama unaamini sema haleluya.
Hallelujah.
Pigia Yesu makofi mazuri. Psalm 78 verse 25. Human beings ate the bread of angels. Hey. He sent them all the food they could eat. Psalms 78 verse 25. Kuna malaika mpaka wanapikanga chakula. Sio tu mashetani ati nakulishanga watu damu na nyama kwa ndoto usiku. Malaika wanaweza wakapika chakula na wakakupatia.
Aha.
Wana wa Israeli walikuwa wanatembea jangwani.
Aha.
Oh my God.
Aha.
Wakakula mikate iliyookwa mbinguni.
Aha.
Oh, people are slow today.
Aha.
Wakapatiwa mikate iliyopikiwa mbinguni.
Aha.
Ilipikwa na akina nani?
Malaika.
Ilipikwa na malaika.
Aha.
Can I prophesy? Can I prophesy?
Professor. Professor.
Angels are ministering to you.
Amen.
Somebody celebrate Jesus.
Hallelujah.
Soma tusikie.
Binadamu wakala chakula cha malaika,
Binadamu kama wewe na mimi wakakula chakula ambacho akijapikwa na mama wala baba wala hoteli yoyote, chakula kimepikwa na malaika.
naye aliwapelekea chakula cha kutosha.
Naye aliwapelekea chakula cha kutosha.
Aha.
Wathi wa kwina kwenza kuku no the Lord monde setwania Yesu.
Amen.
Nasema wimbo wa kuimbanga, unajua kukunyesha.
Aha.
Unajua hatuna chakula.
Aha.
Hiyo wimbo inakwisha leo.
Aha. Aha. Aha.
Maandiko inasema binadamu kama wewe na mimi walikula chakula ambacho kilipikwa na malaika.
Aha. Aha.
Glory to God.
Amen.
Kwani hamjui yule mwanamke Mzarefadhi aliyekuwa pale Sidoni?
Aha. Aha.
Maandiko inasema kibaba cha unga hakikukauka na mkebe wa mafuta pia haukukauka.
Aha. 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 Aha.
Unga iliongezwa na nani?
Na malaika.
Mafuta yaliongezwa na nani?
Na malaika.
Kwa nini unga yako ikauke tena? Kwa nini oh my God.
Aha.
Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
I prophesy.
Prophesy.
If I be a man of God, divine provision is locating you now.
Aha. Divine provision.
It's locating you now.
Amen.
It's locating you now.
Amen. Amen.
Somebody celebrate Jesus.
Hallelujah.
Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
Wanaume na wanawake walikula chakula kiliyopikwa na malaika, wakala na wakashiba.
Uh-huh.
Hii inaitangwa message ambazo zinaitwa message of the glory of God.
Amen.
Kuna utukufu wa Bwana unashuka.
Aha.
Am I talking to somebody here?
Yes.
Napenda rafiki yangu moja juzi tu, na watu wengi wamesikia hiyo ushuhuda wake. Alikosa pesa ya chakula kabisa, na alikuwa ametoka kuhubiri crusade. Right now is one of the biggest bishops in Kenya, archbishops. Amen.
Amen.
Akakosa, amehubiri miaka yake ya kwanza kwanza. Huduma mtu akianza, ukiona mtu amefika hapa, wewe hata usiungane na wale wanapigana na yeye.
Amen.
Kufika hapo nimefika, unakuanga umeruka milima nyingi sana.
Amen.
Ni vile stories zingine huwezi kusema, maana Mungu anakuanga amezizima, hata huwezi kukumbuka. Sasa siku moja amemaliza kuhubiri crusade, watu wameokoka, watu wameponywa. Anarudi kwa nyumba, lakini unga hakuna. Na alikuwa tu anaomba unga, hata hakuwa anaomba mambo ya chakula, mboga, vitu kama hizo. Alikuwa anaomba tu kitu ya kukula. So akafika kwa nyumba, akasikia kitu kingine, mama sienda uombe akimwambia siende uombe maadui unga. Kila mahali anaenda kuomba unga, anauliza kwani watu leo hawajatoa sadaka? Unajua kuna watu wanajua kukejeli mapasta sana. Amen.
Amen.
Wakiona mtoto wa pasta amefukuzwa shule, namsema kwani kanisa leo haitoangi sadaka? Ati wao wanafikirianga tu sisi ku survive, lazima watu watoe sadaka. Kuna mahali tumefika.
Aha.
Nasema kuna mahali tumefika.
Amen.
Ay, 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 ay.
Haya, ya, ya, ya.
Glory to God.
Amen.
Sasa akaenda akaomba unga kwa jirani. Akamwambia nipatie unga tu kidogo nitakurudishia kesho. Aya, umetoka kuhubiri crusade. Kwani watu hawajatoa sadaka? Akaenda akasikia ameumika sana. Akaenda kwa mtu mwingine ako mbali. Akamuuliza pastor, unataka nini? Kwa naomba kaunga kadogo. Na unajua pastors ni funny sana. Wakiomba kitu wananyenyekeanga sana, maana yani hawastahili kuwa wanaomba for the first place.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Natangazia mtu wako hapa, whether wewe ni mchungaji ama utakuwa mchungaji, Mungu atakupatia vitu zaidi ya vile unatarajia.
Aha. Amen.
Nasema Mungu atakupatia vitu zaidi ya vile unatarajia.
Amen.
Sasa walipokasirishwa nao watu wakarudi kwa nyumba, akaomba maombi akasema, Mungu, sasa sitaki kuomba unga kwa watu tena. Na unajua hiyo crusade alikuwa ametoka fasting ndio aende crusade. Akasema Mungu nitumie malaika. Akasikia sauti ya Mungu imemwambia weka maji kwa stove. Ndio huyo anawakisha stove. Aka realize haina mafuta. Bwana Yesu sasa.
Amen.
Haya, sasa mambo imekuwa mbili. Wachana unga sasa. Hata angepata unga angepika na nini? Na stove. Alikuwa anafikiri stove iko na mafuta. Akasikia malaika wa Mungu akimwambia weka hiyo stove maji. Weka maji saa hii. Akaweka maji. Akamwambia wakisha, akawakisha. Ikawaka kabisa. Akangojea kama dakika 10 aone kama ni kale kama mafuta kalikuwa kwa utambi. Inyu monogio yumo yezetu stove icha mwethe ya ngasi. Mwethe ke ngasi. Kwiti ndio tweta stove tene twanunga syuki ukethe kinungi tenombesu. Ngeya tutethie.
Amen.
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 Alipoweka sasa ikawaka ikawaka, akajua hii huyu ni Mungu anafanya hii muujiza. Sasa akaambiwa weka maji ya unga. Akaweka. Alipoweka maji ya unga, I mean maji ya ugali, akaambiwa shika ile karatasi ya unga ambao haina kitu, ufanye fanye hivi ni kama unamwaga. Is a true story. Na si mhubiri wa Amerika, ni mhubiri wa hapa Kenya. Amen.
Amen.
Akashika ile karatasi ya unga ya njogoo. Akafanya fanya hivi ikaanza kutoa unga. Akafanya fanya hivi ikatoa unga, ikatoa, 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 ikatoa unga mpaka ikatoshana ya ugali. Amen.
Amen.
Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
Akapika ugali na akakula. Ndio maandiko ikatimia vizuri.
Aha. Aha.
Wengine walikula chakula cha malaika.
Aha.
Ah!
Ah.
Inua mikono yako, sema malaika wanihudumie leo.
Malaika wanihudumie leo.
In the name of Wangapi wanangojea kutembelewa na malaika?
Jesus. Mimi hapa.
Amen.
Amen.
Sio tu mapepo ati najua kuleta magonjwa, ati najua kuleta kisilani. Mapepo ni malaika walianguka na walikuwa just a third. Kuna malaika wengi sana wakuanguka na wametumwa watusaidie.
Uh-huh.
I see change in your life.
Amen.
I see breakthrough in your life.
Amen.
Kila wakati ukilala, patia malaika kazi.
Amen.
Nataka wiki hii peke yake tuwapatie malaika overtime.
Aha.
Nasema tuwapatie kazi ya aina ya overtime.
Aha.
Wafanye kazi usiku na mchana.
Amen.
Wengine tunawatuma kwa biashara.
Aha.
Wengine tunawatuma kwa shamba.
Aha.
Wengine tunawatuma kwa mifugo.
Aha.
Wengine tunawatuma kwa kazi zetu.
Yes.
Kama unaamini sema yes.
Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Sema angelos.
Angelo.
Sema malak.
Malak.
Sema angels.
Angel.
Glory to God.
Amen.
Some facts about angels. Number one, everything God does involves angels. Hard facts about angels. Kitu yoyote Mungu atafanya, atatumia malaika. Kwa hivyo kama kuna mtu ako hapa na anaamini ametoka nyumbani akakuja hapa na ni Mungu amemlinda, ni malaika wamekulinda.
Amen.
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 Kama kuna mtu ako hapa na umekaa siku kadhaa bila kusikia ugonjwa mahali fulani na unaamini ni Mungu amekufanya ukae hivyo bila magonjwa, ni malaika amekulinda.
Amen.
Kama kuna mtu anaamini ya kwamba utarudi nyumbani ukute mbuzi zako, ng'ombe zako, kuku zako zikiwa intact, ni malaika amelinda.
Amen.
Huwe unawaona ama uwaoni.
Amen.
Kutokuwaona si kukupatia ruhusa ya ati usiamini kama wako.
Uh-huh.
Amini malaika wako.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Wewe umekuja hapa umeletwa na malaika.
Uh-huh.
Hakuna kitu Mungu huwa anafanya bila kutumia malaika.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Number two, every time you see power of God at work, angels are involved.
Amen.
Anytime you will see power of God moving, whether it is deliverance, iwe ni kuponya, iwe ni kukomboa, iwe ni kujazwa na roho, iwe ni mhubiri anatembea na neema, malaika wa Bwana wako pale.
Amen.
Uwe unawaona ama uwaoni.
Amen.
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 Number three, angels don't work automatically, but they implement instructions.
Uh-huh.
Malaika wanaweza kaa idle miaka nenda miaka rudi, mpaka siku ile utamwambia malaika wa Bwana enda. Malaika wa Bwana enda. Malaika wa Bwana simama hapa.
Uh-huh.
Na ninatoka kwa biashara yangu saa hii ninaenda kulala. Naweka malaika moja pale, malaika mwingine pale, malaika mwingine pale, malaika mwingine pale.
Amen.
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 Ninafungua biashara.
Uh-huh.
Ninaweka malaika watatu hapa. Watu wote wanakuja kununua vitu kwa hii city. Wote waingie kwa duka yangu.
Mm-hmm.
Sijasikia mina nzuri hapa.
Amen.
Nina mboga zangu ninaenda kuuza, nina nguo zangu ninauza.
Uh-huh.
Malaika wa Bwana ninakutuma, leteni watu wanunue.
Amen.
Utaomba tu hiyo maombi.
Aha.
Kitambo saa 1:30 ya asubuhi ifike, stoko yote itakuwa imeisha.
Aha. Amen.
Aya.
Oh.
Uko na hoteli.
Aha.
Unaomba unapopika.
Aha.
Unasema hii ugali natuma malaika alete mwenyewe.
Aha.
Hii chapati natuma malaika alete mwenyewe.
Aha.
Hii mchele natuma malaika alete mwenyewe.
Aha.
Unapomaliza kupika hivi, watu ndio hawa wako na njaa.
Aha. Aha.
Wameletwa na malaika.
Aha.
Ninakupatia siri ya kutoboa kibiashara.
Aha.
Siri ya kutoboa kibiashara.
Aha.
Wale wengine wanatumanga mashetani.
Aha.
Sisi huwa tunatuma malaika. Ni vile sielewi naongea na nani hapa.
Aha. Na Israeli.
Lakini season inabadilika.
Aha. Ah.
Unaingia exam room.
Aha.
Unafanya mtihani wako.
Aha.
Unasema malaika ambaye huwa anatumwa kunisaidia kufanya mathematics aje na anisaidie saa hii.
Aha. Aha.
Utaanza kusikia unakumbushwa formula zote.
Aha.
Wanafunzi wako wapi? Si wakamate neema.
Ninakamata neema.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
So anywhere power of God will manifest, not only in the church, anywhere, hata huko nyumbani, ni malaika amehusika.
Amen.
Uwe umemuona ama hujamuona.
Aha.
Ati kulikuwa na kitu maybe accident, ulikuwa na kitu maybe ujikate na kisu imepitia tu hapa, ulikuwa na mahali ujigonge umepitia tu kidogo ujigonge, ama kitu ilikuwa imerushwa imekupitia tu karibu ikuumize. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni malaika amekuepukanisha. Power of God is evidence of, I mean, it makes, I mean, it is a must an angel has been involved for the power of God to be seen.
Amen.
Amen.
Can I prophesy to somebody here?
Professor.
Before the service is over, angels will touch you.
Aha. Amen.
I say angels will touch you.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Number 4, anytime believers are worshiping or giving praise to God in the truth and in the spirit, angels are there.
Amen.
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 Wakati wa ndugu na wadada ama waaminio wanaimba nyimbo, worship songs, wanaimba tu. Na ndio maana huwa unaona wakati watu wanalemewa na maombi, wakianza kuworship, maombi inakuja automatic.
Amen.
Unasikia tu ni kama wewe hutaki kuomba, unasikia hata umechoka, unachoka, hata unasikia tu kulala. Alafu unakumbuka kuimba ka worship kamoja tu. The moment you are worshiping, angels of God appears.
Amen.
Alafu anakusaidia kuomba.
Hallelujah.
Nionyeshe kanisa ambayo inaweza kukaa kutoka saa 2 saa asubuhi mpaka saa 10 za jioni. Nitakuonyesha kanisa ambayo iko na nyimbo ziko ndani ya roho.
Amen.
Sijasikia amina nzuri hapo.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Kwa hivyo wakati watu wanaabudu, kipindi cha kuabudu, ndio unaona sometimes watu tunakaa tukisikia anga ina shake shake, tunaiweka worship hapo. Amen.
Amen.
Ukiweka worship, angels wanakuja.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Hata wewe ukianza kuworship unasikianga maisha imebadilika.
Aha.
Amen.
Amen.
Believe me or not, kuna mtu anakujanga hapa church. Sasa sifa zinafika. Anasikia hataki kucheza. Anakaa tu hivi kama kamuti kamesimama. Anakaa dakika 5 tu, anakaa tu hivi hivi. Alafu over suddenly unaanza kuona anacheza. Anaamka anacheza, anacheza kwanza anacheza kuliko wale walikuwa wanacheza.
Amen.
Ni malaika wamemguza.
Amen. Amen.
Na kuna watu wako hapa leo hii wameguzwa na malaika.
Aha.
Aya.
Hallelujah.
Pigia Yesu makofi mazuri tena zaidi.
Hallelujah.
Number 5. Anywhere people they are gathering in the name of the Lord, angels are there.
Amen.
Mahali popote watu wanakusanyika, especially kwa kanisa, malaika wanakuanga hapo.
Amen.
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 Na malaika wako kitu sensitive sana na kanisa ni matangazo. Wanagojanga kanisa inapofunguliwa. Wanasikia pastor anasema matangazo anasema nini? Oh, kuja ni saa 5 asubuhi, ibada ya kwanza. Ama saa 12 ama yoyote tu matangazo wanatangaza, malaika wanaandika. Wanaandika hiyo matangazo yote, wanaandika. Anytime hiyo kanisa ikifunguliwa wanakuanga washafika hapo.
Amen.
Wana record kila mtu anafika saa ngapi.
Amen.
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 Wana record nini unafanya kwa kanisa. Unaongea ongea na watu, unakula bigiji, unafungia hapo kwa viti. Wana record hizo vitu vyote, hizo vitu vyote. Amen.
Amen.
Tuko church, unakanyanga jirani yako, unaendeleza vitu vyako, uko kwa Facebook unaendelea kuchat tu hapa. Wana record kila kitu. Amesimama nyuma yako, ana record kila kitu. Anakuja tukimaliza hapo anakuja sasa ibada. Sasa kutoa sadaka. Anaangalia kila mtu ametoa nini, ana record. Maana lazima aende na hiyo record ndio apandacho mtu alipo hiyo.
Amen.
Glory to God. I say glory to God.
Amen.
Ana record kila kitu.
Amen.
Fungu la 10 ana record, mjengo ana record. Ana record kila kitu. Wako hapa wana record. Ndio the next time wakikuja, wanakuja wakija kulipa mtu sawa sawa na kile anastahili kupatiwa.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Ndio maana kanisa unastahili kuiheshimu sana. Tena unastahili kuongopa ibada sana.
Amen.
Oh my God. Am I talking to somebody?
Amen. Yes.
Maana mtu anaweza kwasa malaika bila kujua. Na ukikwasa malaika bila kujua anajifunga mikono yake.
Uh-huh.
Kwa hivyo hata kusaidia. Na ndio maana tuko na watu wako kanisani wanasumbuka forever.
Ah. Mm.
Maana walikwasa malaika kwa vitendo vyao.
Uh-huh.
Ilitangazwa ibada inakuja saa 6. Ulikuja saa 6? Ilitangazwa lunch hour ni saa 6. Ulikuja hiyo masaa?
Uh-huh.
Hiyo mambo yote malaika anaandika.
Mm.
Oh my God. Are you connected somebody here?
Amen.
Are you understanding what I'm talking about?
Yes. Yes.
Imeandikwa katika kitabu cha Revelation chapter 8 verse 3 to 5. Angels they attend service. Na kuombea katika jina la Yesu ya kwamba malaika wa Bwana atakuhudumia siku ya leo.
Amen.
No, ibada ingine ambayo utakuja, you'll have a testimony. Not a small, small testimony, but a mega testimony.
Amen.
Ah!
Ah.
Tikisa jirani yako mwambie malaika wanakuja kukusaidia.
Malaika wanakuja kukusaidia.
Inasemaje? Revelation chapter 8 verse 3 to 5. Angels attend service, they take records.
Wanafanya kila kitu mnatangazanga kwa sababu ni nyinyi mnatangaza. Watakuja tena after mikutano ya mkienda mikutano ya wamama, watakuwa hapo hapo tu wanarekodi. Wamama wanasema nini? Oh, wamama wamesema tutafanya hivi, tutafanya hivi, wote wanakubaliana. Wanaandika wale wamama wote walikuwa kwa hiyo mkutano, wote walikubaliana kufanya hivyo. Ukikosa kufanya hivyo, wanakata baraka kwa anga yako. Wanaenda tena kwa wanarika. Wanarika wanakutana, wanaongea ongea ongea, oh tutafanya hivi na hivi na hivi. Wengine wanafikiri ni vitu vya kawaida tu, lakini as long as you met in the name of the Lord, ulikutana kwa jina la Yesu.
Mm-hmm.
No, ile ya kwenu ni sawa, ni shauri yenu, lakini as long as you met in the name of Tingiza jirani yako mwambie heshimu kanisa sana.
Aha. Jesus. Heshimu kanisa sana.
Malaika wako kila mahali saa hii.
Malaika wako kila mahali sana.
Amen.
Amen.
Wanakuja tu, wanakuja, wanaangalia, wanaona mtu ambaye amechukua bahasha 25 ziko kwa nyumba yake, hajawahi rudisha. Kazi yake ni kuchukua tu na arudishangi. Wanaambia Mungu, huyu kata baraka, huyu kata baraka, huyu kata baraka. Ndio maana kwa kanisa tuko na watu wamelemewa na mashida na mashetani.
Aha.
Mungu atusaidie.
Amen.
Inua mikono yako, sema, my Father, my God, have mercy on me.
My Father, my God, have mercy on me.
My Father, my Maker.
My Father, my Maker.
My Father, my Redeemer.
My Father, my Redeemer.
My Father, my Healer.
My Father, my Healer.
My Father, my Deliverer.
My Father, my Deliverer.
My Father, my Promoter.
My Father, my Promoter.
My Father, my Father.
My Father, my Father.
My Father, my Father.
My Father, my Father.
Have mercy on me.
Have mercy on me.
Pray.
My Father, my Father. Have mercy on me. My Father, my Father.
Pray.
Have mercy on me.
I can't hear you.
My Father, my Father.
Yes.
Have mercy on me. My Father, my Father.
In the name of Revelation 8 chapter 3 verse 5, I mean verse 3 to 5.
Jesus.
And another angel came and stood at the altar.
Malaika.
Unasikia?
Mm-hmm.
The angel came and stood at the altar. Malaika akaja akasimama kwa madhabahu. Huenda umuone lakini amesimama hapa.
Amen.
Amesimama hapa.
Amen.
Malaika saba wako hapa tayari.
Amen.
Kuna wale wa huduma, kuna wale wa kuchukua information, kuna wale wa uponyaji, kuna wale wa prophecy. Amen.
Amen.
Kulingana vile watu wameomba. Kuna wale wa kuunganisha wengine na baraka. Kuna mwingine anakujanga tu hapa, ndio sometimes unaonanga naombea mtu, nasikia tu malaika ananiambia patia huyu pesa. Na mimi pia kuna mwingine na yeye anakuanga hapo akona anaambia mtu na wewe patia pastor pesa.
Amen.
Glory to God. The Bible says another angel stood on the altar.
Amen.
That means there was another angel before that angel.
Uh-huh.
Hey.
Hey.
Another angel. It means there was another angel too.
Uh-huh.
Glory to God. Are you connected, somebody?
Amen.
Wave, wave, wave at me if you are connected.
Yes.
Wave, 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 wave.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
And another angel came and stood at the altar, having a golden censer. And there was given unto him much incense, that he should offer it with prayers of all saints upon the golden altar, which was before the throne. Sikia. Biblia inasema ya kwamba malaika akaja na checheto. Checheto ni kitu ambayo unaweza kuweka vitu kama hii. Akakusanya zile vitu, maombi ilikuwa hapa kwa madhabahu, na akapeleka kwa madhabahu ya mbinguni ya Mungu.
Uh-huh.
Are you connected somebody here?
Yes.
Kwa hivyo unastahili kujiuliza, wewe mbinguni malaika wako, malaika yule yako hapa atapeleka nini mbinguni chako?
Uh-huh.
Ama atapeleka ulikuwa unalala kanisani? Amen.
Amen.
Atapeleka umekuja late? Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba malaika akaja na checheto akakusanya incense, maombi na vitu vyote vile vilifanywa kwa hiyo madhabahu. Amen.
Amen.
Endelea.
Malaika mwingine akafika,
Na malaika mwingine naye akafika,
anachukua chetezo cha dhahabu,
akachukua checheto cha dhahabu,
akasimama mbele ya madhabahu ya kufukizia ubani, naye akapewa ubani mwingine atoe sadaka pamoja na sala za watu wote wa Mungu juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi.
Endelea. Aha. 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 Sikia, alipokusanya kwa madhabahu yetu, alipeleka mbinguni. Kuna madhabahu.
Aha.
Ndio maana it's very very important to respect the altar.
Amen.
Because this altar represents the altar before our God.
Amen.
Ndio unasikia Biblia inasema ya kwamba alikuja akakusanya maombi na sadaka za watu katika madhabahu, akapeleka kwa madhabahu ya Mungu.
Aha.
Ndio maana kile unatoa kwa madhabahu unastahili kufikiria twice.
Aha.
Glory to God.
Amen.
Angalia jirani yako mwambie kile unatoa, think twice.
Kile unatoa, think Twice.
Na hata ndio ninaambianga watu, hata wakati unakuja kutoa sadaka, kuna ile posture una portray inaonyesha kwamba you respect the altar.
Uh-huh. Amen.
Maana vitu vingine watu wengine wanatesekea tu hiyo. Glory to God. Kuna watu wanakujanga wanarusha sadaka, wanafanya hivi, wanakunja kunja, wanakuja, yani they don't even mind, they don't even have understanding what is an altar.
Amen. Uh-huh.
Hawajui ya kwamba kuna malaika amesimama.
Uh-huh.
Maandiko inasema akakusanya sadaka, akaziweka kwa kikapu, akasichukua zile sadaka na maombi ya watu, akapeleka kwa madhabahu ya mbingu ya Mungu.
Uh-huh. Uh-huh.
Glory to God.
Amen.
Endelea.
Naye akapewa ubani mwingine autoe sadaka pamoja na sala za watu wote wa Mungu juu ya madhabahu ya dhahabu.
Aha. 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 Sikia, akatoa zile sadaka na zile sala, maombi na sadaka zinaendanisha pamoja.
Amen.
Akatoa zile maombi na sadaka katika madhabahu ya Mungu. Aha.
Iliyo mbele ya kiti cha enzi.
Endelea.
Moshi wa ubani ukapanda juu pamoja na sala za watu wa Mungu.
Aha. Na zilipofika mbele ya Mungu na sadaka za watu wa Mungu, sikia, sasa tuko mbinguni, sio duniani, tuko mbinguni. Nini kimefanya maombi yatolewe hapa yafike mbinguni? Ni malaika. Kwa hivyo nini huwa kinapeleka maombi yako mbinguni?
Amen.
Ongea na mimi tafadhali.
Malaika.
Glory to God.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba akachukua maombi na sadaka akaweka kwa checheto. Alipoweka kwa checheto akaenda mbinguni akasimwaga mbele ya madhabahu ya Bwana.
Aha.
Madhabahu ya Bwana, Biblia inasema ya kwamba aliposimwaga pale kukatokea moshi mweupe.
Aha.
Moshi mweupe huo inamaanisha ya kwamba maombi ya watu wa Mungu yamekubalika.
Aha.
Sadaka zao zimekubalika.
Aha.
Na tabiria watu sio wengi, watu 49.
Aha.
Maombi yako yanaenda kukubalika.
Amen.
Ukipiga makofi zaidi ya jirani yako, neema ikuangukia.
Amen. Oh.
Glory to God.
Amen.
Sikia vile inasema, and the angel took the censer and filled it with fire. Sikia, nataka uangalie, sijui kama kuna watu wanafuata vile nasema. Nataka uone vile ibada huwa inafanywa. Maana ukimaliza kuona hivyo utasonga mbele. Alipochukua zile maombi na sadaka akafika mbinguni, alizimwaga chini. Amen.
Amen.
Alizimwaga kwa madhabahu. Na yeye hapo baada ya maombi kukubalika, na yeye akachota, akaambiwa achote moto kwa madhabahu ya mbinguni. Glory to God. Na akaambiwa aitumie watu wa Mungu.
Amen.
Ah.
Amen.
Oh my God.
Kisha malaika akakichukua hicho chetezo
Akakichukua hicho checheto,
akakijaza moto wa madhabahuni.
akakijaza moto wa madhabahu. Sio hii sasa madhabahu ya mbinguni, lakini kuungana na hii madhabahu na madhabahu ya mbinguni ni malaika anafanya kazi.
Amen.
Ah!
Aha.
Si maombi ya mtu yafike mbinguni leo.
Amen.
Maombi ya mtu na sadaka zake.
Aha.
Akachukua ile checheto akaweka nini?
Akakijaza moto wa madhabahuni
Akakijaza moto wa madhabahu ya mbinguni.
akakitupa duniani,
Sasa akakitupa tena kwa madhabahu ya Kadhekani.
kukawa na ngurumo.
Na moto iliposhuka katika madhabahu ya Kings of Ministry City, Biblia inasema kukawa na ngurumo. Ah! Hallelujah! Kukawa na ngurumo. Ah! Can I prophesy to somebody here? The Bible says there was thundering, there was lightning, and there was earthquake.
Profesa. Aha. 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 Tetemeko la ardhi.
Kukawa na tetemeko la ardhi.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aliporusha ile moto katika madhabahu ya mbingu, katika madhabahu tena ya duniani, kukakuwa na mitetemeko, kukakuwa na lightning.
Aha. Amen.
Maadui zako kuna kitu wataona leo.
Aha.
Lakini nilifanya nini? Ni malaika walikuwa kwa ibada, wakasikia watu wakiomba, ninaomba, ninaomba, ninaomba na sadaka yangu ndio hiyo. Wakaja wakakusanya, wakaweka, wakatuma mbinguni. Walipotuma mbinguni, na yeye akapatiwa za mbinguni akalete. Alipofika hapa, Biblia inasema kukawa na lightning, thundering, earthquake.
Aha.
Can I prophesy? Your enemy, wherever they are, they are receiving lightning, thundering, earthquake.
Profesa. Aha. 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 Earthquake.
Somebody say fire.
Fire.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
Fact number 6. Angels understands all language. Malaika wanaelewa kila lugha.
Amen.
Lakini wakati unaomba, but when we pray in other tongues, they have an advantage of it.
Amen.
Malaika wanaelewa Kikamba, wanaelewa Kikuyu, wanaelewa any language.
Mm.
Amen.
Amen.
So kila maombi unaomba malaika wanaelewa. Lakini wakati unaomba na ndimi wanafurahianga sana, maana hiyo ndio lugha ya kwao. Ndio Biblia inasema ya kwamba wengine watanena na lugha za malaika.
Amen. Amen.
Maana lugha za ndimi zile tunaongeanga ni zingine ni za malaika.
Amen.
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 Kama wewe ni Mkamba na unajua kuongea Kiswahili na Kizungu, hizo lugha unaweza ukaenjoy sana. Lakini wakati unaongea Kikamba unakuanga uko nyumbani.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Kama wewe ni Mgikuyu, unaweza ukajifundisha Kikalenjin, Kijaluo na utaongea tu. Lakini wakati unaongea Kikuyu unasikia ukiwa nyumbani.
Amen.
So malaika wanaweza wakaelewa lugha zote. Lakini wakati unaongea na lugha ya malaika wanaielewa bora zaidi.
Uh-huh. Amen.
Oh my God, am I talking to somebody here?
Yes.
Malaika wanaenda kutembelea siku ya leo.
Uh-huh.
Malaika wanaenda kugusa maisha yako siku ya leo.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sielewi kama kuna mtu ananielewa.
Yes.
Sema, my Father, my God.
My Father, my God.
Deploy angels in every area of my life.
Deploy angels in every area of my life.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
1 Kings 19 verse 7 to 8. Then another angel of the Lord came again and touched him and said, get up and eat some more, or the journey ahead of you will be too much for you. 1 Kings 19 verse 7 to 8.
Malaika wa Mwenyezi Mungu akamjia tena mara ya pili, akamgusa na kumwambia, amka ule, la sivyo safari itakuwa ngumu mno kwako.
Aha. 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 Sikia, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila mtu uko hapa, uwe mtoto, uwe mwanaume, uwe mwanamke, kuna malaika wako. Huyo malaika hawezi saidia jirani ya huyu, I mean jirani yako, ni malaika wako.
Amen.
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 Yeye ako hapa akusaidia, atawachana na kazi yako wakati utakufa.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Everybody, ndio huyo alikuwa anafundishwa second service, anaitwa guardian angel.
Amen.
Anafanana na wewe kabisa.
Mm.
Amen.
Amen.
Sijui kama umewahi, for example, umewahi taka kupigia mtu simu ama umewahi kutana na mtu akakwambia hata yeye alikuwa anakutafuta. Ama ulikuwa ukapigia mtu simu akakwambia hata nilikuwa nimeshika nataka kukupigia.
Mm-hmm. Mm.
Amen.
Amen.
Kile kiliongelesha huyo mtu ataki kukupigia na wewe ukuwa tayari kumpigia, ni malaika wako alikuwa ameanza kumhudumia kabla hujampigia.
Uh-huh. Amen.
Wangapi wamewahi kuwa na hiyo experience?
Mimi hapa.
Si unaona malaika wamekuwa na wewe na vile ukwangi unajua. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Unatafakari mtu na saa hiyo anakutafakari.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Huyu Joshua alipiga simu. Simama, simama. Huyu Joshua alipiga simu Sunday. Nilikuwa namtaja hapa. Nikiwa namtaja dakika moja akapiga simu. Simu nakumbuka wale walikuwa Sunday.
Yeah.
Amen.
Amen.
Niendee na omueta. Na akea kuna simu.
Mm.
Nini kilifanya apige simu? Malaika wangu alihudumia wake na malaika wake akanihudumia.
Amen.
Galambe. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Kwa hivyo kuna uwezekano wa malaika wako, for example, kama huyu ndio ako na msaada wako. Maybe huyu ndio ako na gari yako. Huyu ndio ako na plot zako. Kuna uwezekano wa malaika wako kama utajua kumhudumia na kumuongelesha, akuje haambie huyu yule anataka gari na akupatie gari.
Amen. Amen.
Ay, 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 ay.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
Umewahi patiwa kitu na mtu bure?
Mm.
Mungu akaoneka kitu free.
Yeah.
Sio yeye alitaka kukupatia.
Mm.
No, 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 no. Ni malaika alikuwa amemhudumia.
Amen.
Sioni kama watu wako connected leo.
I'm connected.
Glory to God.
Amen.
Sijui kama umewahi kutana na mtu anakupatia suluhisho ya ile shida uko nayo.
Uh-huh.
Ni malaika anakuanga amemuongelesha. Sijui kama umewahi saidiwa na mtu na hujamwambia shida zako.
Mm. Mm.
Amen.
Amen.
Lakini akitoka hapo unasema we, huyu alikuwa ametumwa na Mungu, akajua vile ameniokolea.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Malaika wako ndio amemhudumia.
Mm.
Lakini sasa ni vizuri uelewe ya kwamba unastahili kuongeleshanga huyo malaika.
Mm.
No, sio watu wa wazimu, wenda wazimu wanaongeanga na mashetani peke yake.
Mm.
Nataka nikupate mahali, si maombi sasa unaomba, ni maneno unaongea na malaika.
Mm.
Malaika ninakutuma, enda uongeleshe watu ambao wako na msaada wangu waniletee.
Amen.
Amina hafifu sana leo.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Ninahitaji hii lakini najua kuna mtu ametumwa na Mungu aniletee. Na sijui nitaconnect namna gani, lakini niko na msaidizi wangu malaika.
Amen.
Ninakutuma unguse huyo mtu tukutane.
Amen.
Yeah.
Hallelujah.
Are you understand what I'm talking about?
Yes.
Glory to God.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba akakuja akamgusa akamwambia amka ukule. Safari hii tunaenda na wewe ni mrefu sana. Amen. Akakula mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Biblia inasema alipokula mara ya pili, mara ya tatu, wakaenda safari ya 40 days. Hakukula na hakukunywa maji na hakusikia njaa.
Amen.
Chakula alipatiwa na malaika.
Amen.
Ninatabiria mtu ako hapa ya kwamba malaika wa Bwana watakuhudumia siku ya leo.
Aha. Aha. Amen.
Nasema online, malaika wa Bwana wanakuhudumia siku ya leo katika jina la Yesu.
Aha. Aha. Amen. Amen.
Johnson Gao Muumbi, mahali ulipo ninakutangazia malaika wa Bwana wanakuhudumia siku ya leo kwa sababu ya sadaka yako imefika kwa madhabahu.
Aha. Aha. Aha.
Banish wherever you are, malaika wa Bwana wanakuhudumia kwa sababu ya sadaka yako.
Aha. Aha. Aha.
Tumoja apigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Angels. You have a guardian angel. Anafanana na wewe kabisa. Kama ni Mama Irene, una malaika anafanana na wewe kabisa.
Amen.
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 Kabisa. Ndio maana mtu anaweza kuambia alikuona mahali na hukuweko.
Aha.
Usikataange useme hapana si mimi. Amen. Ai mukitani wewe mwe maniwe pa huyu aye ndina igwe ndina ndongoni.
Amen.
Ni malaika wangu anatembea ku sie sindu cia uthoa sokoni. Nikana wathantha tungi wakatatungia utwa uthoe sie.
Amen. Amen. Hallelujah.
Mtu akikwambia alikuona mahali usikatae. Ni malaika wako. Na malaika wana uwezo wa kutembea kama ile glorified form ama watembee kama binadamu.
Amen.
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 Nasema amen.
Amen.
Malaika wanaweza jibadilisha wakuwe kama wanadamu.
Aha.
Ndio Biblia inasema wengine waliwakaribisha watu wakifikiria ni watu, kumbe walikuwa ni malaika.
Aha. Aha. Aha.
Glory to God.
Amen.
Kuna jamaa moja alikuja hapa miaka iliyopita. Na sijui nilimpatia sijui shati, sijui ni nini, hata kama sio shati ni suti. Amen.
Amen.
Na siku moja nikiomba nikakumbuka hiyo suti yangu, maana it was very very nice. Nani unajua ile very nice suit. Glory to God.
Amen.
Nikaomba nikiambia Mungu, sasa kwa nini nipatie mtu suti na hata hawezi kuja kuomba? Mungu akaniambia, unajuaje kama hakuwa malaika? Amen.
Amen.
Unaweza kuwa unakaa tu kwa nyumba kwenu nyumbani, uone kama mzee kanakuja hapo kanaomba maji, si kama mzee ni malaika.
Amen.
Na wewe kisilani yako sikupatii maji, enda kabisa. Kumbe ni malaika alikuwa amebeba baraka zako. Na kuombea katika jina la Yesu.
Aha.
Your guardian angel will help you in the name of Jesus.
Aha.
I say as you touch this altar through your offering, I'm activating angels over your life in the name of Jesus.
Amen. Aha. Aha. Amen.
Somebody say, my Father, my God, send your angels to help me in the name of Jesus.
My Father, my God, send your angels to help me in the name of Jesus.
Na ndio inasema Hebrews chapter 13 verse 2. Do not forget to show hospitality to strangers. For by doing so, some people have shown hospitality to angels without even knowing it. Hebrews 13 verse 2. Hallelujah.
Amen. Msisahau kuwakaribisha wageni.
Msisahau kuwakaribisha wageni. Siku ile utaona mtu na uone huyu simjui. Be careful about that person. Watu wengine si watu, ni malaika.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Msisahau kuwakaribisha wageni,
Maana kwa kufanya hivyo watu wengine
maana kwa kufanya hivyo kuna watu wengine mahali fulani
walipata kuwakaribisha malaika bila kujua.
waliwakaribisha malaika bila kujua. Glory to God.
Amen.
Angels are all over. Hata hapa Katauni kuna malaika wanatembea. Watu wanafikiria ni so and so, si so and so. Wengine ni malaika.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Angels are all over here. I say angels are all over here.
Amen.
And I pray in the name of Jesus.
Amen. Aha.
May the Lord open your eyes to see angels.
Aha.
May the Lord open your eyes to see angels. May the Lord open your eyes to see angels.
Amen. Aha.
In the name of Jesus. Come on, celebrate Jesus.
Amen. Hallelujah.
Amen and amen.
Amen.
Kuna aina kadhaa za malaika ambao wamepatiwa majina na kuna wengine hawajapatiwa majina.
Kuna malaika wanaitangwa, kuna malaika anaitwa the Archangel Michael. Huyu ni malaika wa vita. Ni vizuri kuomba na jina lake ukimtaja, lakini hata kama hujui jina, you can still pray.
Uh-huh. Amen.
Lakini ni vizuri umuelewe, anaitwa Archangel Michael. Na kwa hivyo ana kikosi ambacho kinafanya kazi chini yake na ni kikosi cha vita. Kwa hivyo wakati unapitia vita, kuna malaika unastahili kuwahusisha. Na ndio hawa wanaongozwa na Archangel Michael.
Amen. Mm.
Glory to God.
Amen.
Unasikia watu wanapiga wewe, wanaongea kinyume na wewe. No, just deploy angels and keep quiet.
Uh-huh.
Glory to God.
Amen.
Just praying, deploying angels.
Uh-huh.
People are fighting you. People want to stop you. People want to kill you.
Uh-huh. Uh-huh.
Just go inside your prayer room.
Amen.
Deploy angels.
Amen.
Deploy battalion of angels led by Angel Michael.
Amen. Uh-huh.
Come on, receive them. In the name of.
Amen. Jesus.
Kuna malaika mwingine anaitwa Angel Raphael. Angel Raphael. Kutokana na ile jina ya mtu, watu wanasikia wanaitwa Raphael. Na inatokana na jina ya Mungu anaitwa Jehovah Rapha. Amen. Jehovah Rapha. What does that mean? That name of God mean?
God our healer.
God the healer. Amen. So kuna malaika wanaitangwa Raphael.
Amen.
Angel Raphael. Mahali popote mtu ataponywa.
Uh-huh.
Hata kama ni wewe umejiombea, ulikuwa mgonjwa na ukajiombea homa ikapona.
Mm.
Ukajiombea kukohoa ikakwisha.
Uh-huh.
Malaika amefanya kazi hapa anaitwa nani?
Angel Rabbi.
Ah?
Angel Rabbi.
Yes. Hao ndio malaika wanaponya mtu. Wakati unaona tunaombea mtu hapa anaamuka anasema, "Pastor, uchungu ilikuwa hapa imepona." Anaitwa Angel Raphael.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Siunguze mahali unasikia ukiwa mgonjwa na useme, "Angel Raphael, touch me for healing now.
Angel Rabbi, touch me for healing right now.
Touch me for healing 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 now."
Touch me for healing now.
Receive your miracle in Jesus' name.
I receive.
Glory to God.
Amen.
Number 3, Angel Gabriel. Archangel Gabriel. This is the angel that leads a big group of angels which carry good news. Huyu ndio malaika ambaye anabeba kikundi kikubwa cha malaika wengine wanaoleta habari njema. Watu wengine mko hapa hamuhitaji kitu kingine, mnahitaji tu habari njema.
Uh-huh.
Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu, aniletea malaika. Yes Lord, wananilinda. Hallelujah. Ninaomba malaika wa habari njema wakutembelee.
Amen.
Amen.
Kuna kitu kinatendeka kwako between now and Thursday.
Amen.
You receive a phone call carrying good news.
Amen.
I say a phone call carrying good news.
I receive.
You will hear good news from your family, good news from your husband, good news from your wife.
Aha. Amen. Aha.
This church will receive good news somewhere. I say you men and women in this church, between now and Thursday, you will have good news.
Amen. Aha. Aha. Amen.
Good news.
Good news.
Young people who are here, good news is coming to you.
Aha. I receive.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo habari njema yoyote utakayoipata ni malaika anaitwa nani?
Gabriel.
Gabriel. So wakati unaomba na unasikia unahitaji, umekaa sana bila kupata habari njema. Yaani maombi ile unastahili kuomba ni malaika Gabrieli, ulinisahau kwa nini? Tembea kwa nyumba yangu.
Amen.
Malaika Gabrieli, ulienda wapi? Ulitumwa. Huyu ndio malaika alitumwa kwa Bikira Maria. Amen.
Amen.
Akaambiwa, akapatiwa habari njema. Akaambiwa kwamba utabeba mkombozi. Huyu malaika ndio huwa anabeba prophecy.
Amen.
Wakati unasikianga mtumishi wa Mungu ana prophesy, kuna kuanga katikati ya yule mtu anatolewa unabii na mtumishi wa Bwana, kuna kuanga na malaika anaitwa Gabrieli.
Aha. Aha. Aha.
Anakuanga analeta information kwa mtumishi wa Bwana.
Aha.
Si malaika wa Bwana akuja leo.
Aha.
Wangapi wanahitaji prophecy of good news?
I need it.
Something is going to happen in your life.
Amen.
Can I prophesy?
Prophesy.
Somebody say, I'm ready to receive prophecy.
I'm ready to receive prophecy.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Number 4, kuna huyu anaitwa guardian angel. Huyo ndio malaika tumesema amefanana na wewe, analetangwa kwako kukulinda, kukusaidia, kukupa chakula, kulinda nyumba yako, kulinda biashara yako. Wakati unalala yeye anakuanga anaamuka. Malaika hawalali na hawachoki.
Aha.
Lakini ni vizuri umuongeleshe. Ukitembea na yeye unampatia kazi. Unamwambia leo ninahitaji profit ya biashara.
Amen.
Leo ninahitaji breakthrough.
Amen.
Kama hutamuongelesha atasimama tu hivyo hivyo.
Aha.
I activate that angel over your life in Jesus name.
Amen.
Kama uko tayari sema hallelujah.
Hallelujah.
Na kuna wale wanaitwa chariots of fire. Hawa ni malaika ambao tunawatuma kama kuna kambi ya wachawi mahali. Hawa ndio malaika watakuwa wanafanya kazi. Hii operation inaanza kesho.
Aha.
Amen.
Amen.
Wakati unasikia God answer by fire, atatuma kitu inaitwa chariots of fire.
Aha.
Ndio mtumishi wa Mungu Elijah alisema walio upande wetu ni wengi kuliko wale walio upande wao.
Aha. Aha.
Akafungua yule kijana macho.
Aha.
Maandiko inasema akaona wamezingirwa na makasha ya moto.
Aha.
Malaika wa fire.
Fire.
Who is ready to receive them?
I am ready.
Somebody say chariots of fire.
I receive.
Minister to me today and deal with my enemies in the name of Jesus.
Aha. Until with my enemy. In the name of Jesus.
Glory to God.
Amen.
Na kuna malaika wa mwisho anaitwa Angel Uriel. Angel Uriel. This is the angel of light. Huyu ni malaika wa mwangaza.
Amen. Amen.
Especially wale watu ambao wanataka kuwa bright in mind. Alafu wanataka kuwa mawazo yao iko smart ama intelligence. Amen.
Amen.
Especially these people who are in school. Anaitwa Angel Uriel.
Amen.
Ni malaika wa mwangaza. Ama kuna mahali popote kuna giza katika maisha yako, huyu ndio malaika wao unamtuma, unasema malaika Uriel, tembea uondoe giza.
Aha. Amen. Amen.
Ondoa giza kwa ndoa yangu.
Aha.
Ondoa giza kwa watoto wangu.
Aha.
Ondoa giza kwa huduma yangu.
Amen.
Malaika Uriel, kuna giza ya kifedha.
Aha. Aha.
Ondoa giza kwa anga ya kifedha.
Aha.
Angel Uriel.
Aha.
Ah, celebrate Jesus.
Ah. Hallelujah.
Na kwa hivyo siku ya leo nataka tutume malaika. Na kuna wengi hata wale kama hujui jina unasema tu malaika, unamtuma, unampatia kazi.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Nimalizie na kile kitabu cha Psalms 35 verse 1 to 6. Wewe uko online, let angel minister to you in Jesus name.
Amen.
I say angels of God, they are ministering healing to you.
Amen.
They are ministering deliverance over your life. They are giving you success in the name of Jesus.
Amen. Amen.
They are giving you victory in the name of Jesus.
Amen.
Any area of your life there is darkness, let the light of God be brought to you by the angel Uriel in Jesus' mighty name.
Amen.
The light of God is illuminating your life with wisdom in Jesus' name.
Amen. Amen.
Come on, receive it in Jesus' name.
I receive it.
Hallelujah.
Amen.
Psalms 35 verse 1 to 6.
Ee Mwenyezi Mungu, uwapige hao wanaonipiga,
Mwenyezi Mungu, uwapige wanaonipiga,
uwashambulie hao wanaonishambulia.
uwashambulie wanaonishambulia,
Utwae ngao yako na kingio lako,
utoe ngao yako na kingio yako,
uinuke uje ukanisaidie.
uinuke uje ukanisaidie.
Chukua mkuki na sime yako
Chukua mkuki na sime yako
dhidi ya wanaonifuatia.
kinyume na wale ambao wananifuata.
Niambie mimi kwamba utaniokoa.
Niambie mimi kwamba utaniokoa.
Waone haya na kuaibika
Waone haya na kuaibika
hao wanaonyemelea maisha yangu, warudishwe nyuma kwa aibu.
hao wanaonyemelea maisha yangu. Warudishwe nyuma kwa aibu
Hao wanaozua mabaya dhidi yangu
hao wanaoinua mabaya kinyume nangu.
wawe kama makapi yapeperushwayo na upepo, wakimbizwe na malaika wa Mwenyezi Mungu.
Wawe kama makapi yanayopeperushwa na upepo. Aino kuniema uko Yesu vauna.
Amen.
Unasikia jana nilikuwa nafundisha watu jinsi ya kuunda kesi ya kiroho. Unasikia vile kesi imeundwa? Amen.
Amen.
Ameunda maombi, akaunda maombi, akaunda maombi, akaunda maombi, alafu akakuja kuingiza malaika wa kuwakimbiza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakimbizwe na malaika. Natangazia mtu alio hapa, maadui zako atakimbizwa na malaika.
Amen.
No, literally kuna mtu utakutana na yeye atoroke mbio.
Aha.
Nasema literally.
Aha.
Kwikibetiwe sokoma na acho.
Oh.
Kikwa skati nesa.
Oh.
Na kiimenya mbio.
Aha.
Wakikulia chona ki.
Aha.
Kipia chona mwaki.
Aha.
Nduma na nola malaika.
Aha.
Huyu mwanaume anaendelea kuomba.
Aha.
Anasema wapeperushwe na upepo kama makapi na wakimbizwe na malaika.
Aha. Aha.
Ah!
Ah.
Hallelujah.
Amen.
Sema, my Father, my God, let my enemies be handled today by angels of warfare in the name of Jesus.
My Father, my Lord, let my enemies be handled today by angels of warfare in the name of Jesus.
Endelea.
Wawe kama makapi yapeperushwayo na upepo, wakimbizwe na malaika wa Mwenyezi Mungu,
Wawe kama makapi yapeperushao na upepo, wakimbizwe na malaika wa Mwenyezi Mungu.
njia yao iwe na giza
Na wakati wanakimbizwa, njia yao iwe na giza.
na utelezi.
No, na malaika mbele yao aweke mahali pa kutende. Oh my God.
Amen.
Ay, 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 ay. Ndio wakikimbia wanatiuka.
Aha.
Ah!
Ah.
Mahali wanakimbilia.
Aha.
Imagine wanakimbizwa na malaika.
Aha.
Alafu huyo malaika anaenda mbele yao.
Ehe.
Anawawekea tendelia.
Aha.
Njia yao iwe na utelezi.
Oh yes.
Aha.
Ay, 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 ay.
Yeah.
Hey!
Yeah.
Na kuambia wanaopigana na wewe hawatapigana na wewe tena.
Aha.
Amen.
Aha.
Kila wanaenda kukiona
Oh yes.
Aha.
hawajawahi kiona tena.
Amen.
Na malaika wa Bwana awakimbize,
Aha. Aha.
Oh yes.
Aha.
na anapowakimbiza njia zao ziwe na utelezi.
Aha.
Yes.
Aha.
Njia zao ziwe na utelezi.
Utelezi.
Aha.
Ayayayayaya.
Yeah.
Sema yes.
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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Wachawi wanaokusumbua njia zao ziwe na utelezi,
Amen.
Amen.
na malaika anawakimbiza.
Aha.
Amen.
Kwanza wamefanywa kama makapi yanapeperushwa na upepo,
Aha.
Aha.
na wanapojaribu kuwa wanakimbia, mbele zao wanawekewa utelezi.
Amen. Aha.
Aha.
Amen.
Kila kukimbia wanateleza.
Aha.
Aha.
Maadui zako kila watakiona kuanzia leo hawajawahi kiona tena.
Aha. Aha.
Oh yes.
Aha.
Nasema maadui zako njia zao
Aha.
Oh yes.
Aha.
ziwekwe utelezi,
Yes.
Aha.
utelezi,
Utele.
Utele.
utelezi,
Tele.
Utele.
utelezi,
Utele.
Tele.
utelezi.
Tele.
Nasema njia zao ziwekwe utelezi.
Aha.
Iwekwe utelezi.
Aha.
Adui ambao anakimbiana na wewe,
Ehe.
Oh yes.
Aha.
anapigana na wewe, afanyike makapi
Aha.
Oh yes.
na akimbizwe na malaika.
Aha.
Na anapokimbizwa na malaika,
Aha.
Oh yes.
Aha.
njia yake iwe na utelezi.
Aha.
In the name of
Jesus.
Jesus.
Angalia, hiyo ni vita ya aina gani? Lakini malaika anapigana.
Amen.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza anafanywa kama makapi yanapeperushwa na upepo, alafu njia inawekwa utelezi.
Aha. Aha.
Glory to God.
Amen.
Amen.
Na kuambia tukifika Sunday, mtu yeyote amewahi pigana na wewe
Oh yes.
Aha.
ataringireti kwa nini alikuinukia.
Amen.
Amen.
Kwanza wale unawaandika kwa karatasi wataringireti kwa nini walipigana na wewe.
Amen.
Aha.
Maana kuna malaika atawakimbiza.
Aha.
Wengine wataota wakiwa kwa kitanda.
Oh yes.
Aha.
Waanze kukimbia wakiwa kwa kitanda.
Aha.
Atoke kwa kitanda aanguke chini.
Oh
Aha.
Atoke kwa mlango akimbie kwa mashamba.
yes.
Aha.
Malaika anamkimbiza
My.
Aha.
na njia yake inawekwa utelezi.
Yes.
Aha.
Nasema kuna malaika tunampatia kazi, malaika wa kufukuza maadui zetu.
Aha.
Yes.
Aha.
Kuna malaika kazi yake ni ya kuwatorosha maadui.
Aha. Aha.
Huyo malaika ndio tunampatia kazi.
Oh
Aha.
Wewe mchawi unapigana na Meshack Kiilu.
yes.
Aha.
Wewe murogi, wewe mshirikina, ulichukua picha yangu
Aha. Aha.
Yes.
Aha.
ukapeleka kwa waganga.
Yeah.
Ninakutumia malaika, malaika wa kukukimbiza
Hey.
Yes.
Aha.
na njia yako iwe na utelezi.
Aha.
Ukienda unaanguka,
Yes.
Aha.
ukikimbia una, oh my God. Si uombe hiyo maombi.
My Father, my God.
Baba, katika jina la Yesu,
Yes.
Kila mchawi ambaye
yeyote ambaye
Yes.
alikamata picha yangu
anapigana na Israel
Yes.
akakukua pesa yangu,
Mulinge mahali
Yes.
ninamtumia malaika,
alipo,
Yes.
natuma malaika, natuma malaika,
natumia malaika wamkimbize
Shakalabalaba.
naachilia malaika, natuma malaika, natuma malaika akimbizwe,
na njia yake iwe na utelezi, na njia yake iwe na utelezi.
In the name of
njia iwe na giza. Jesus.
Jesus.
Glory to God.
Amen.
Amen.
Kuna malaika kazi yake ni kuwakimbiza. Mimi Nataka unisikize vizuri.
Aha.
Ukisikia mtu amekuambia nilikimbizwa na kitu ambayo sikijui hapo karibu na shamba yako, unapiga piga makofi na unacheka kimoyo.
Aha.
Amen.
Hallelujah.
Yaani nzembiwe ni samunda umanaibwa anata.
Aha.
Na saa hiyo amefunga mkono, amefunga mguu, imevunjika.
Amen. I want that.
Wangapi wanaamini Bible?
I want that.
Ninaamini.
Wangapi wanaamini Bible?
I believe.
I believe.
Hiyo maandiko itendeke kwako.
Amen.
Hiyo maandiko itendeke kwako.
Amen. Amen.
Hiyo maandiko itendeke kwako.
Amen.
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 Maadui zako wafanywe kama makapi,
Amen.
Aha.
na malaika wa Bwana awakimbize,
Amen.
Amen.
na njia zao ziwe na utelezi.
Yes.
Aha.
Wanakimbia wanaanguka.
Aha.
Wakia, oh my God.
Oh yes.
Sitendeke kwako.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Ah.
Amen.
Glory to God.
Amen.
We piga hesabu hiyo scenario. Akuwe ni mama mzee alikuwa anakuroga. Anakimbia anaenda chini. Wengine wa kitambo afike kule anaenda hana meno.
Amen.
Yote yameng'oka. Sababu akijaribu kukimbia anawekewa utelezi.
Itendeke hivyo. Itendeke hivyo. Amen.
Hiyo ndio inaitwa God answer by what?
By fire.
Fire.
God answer by what?
By fire.
Fire.
Kwa hivyo kuna kikundi cha malaika specifically. Wao sio wakazi ingine, ni wa kukimbiza wachawi.
Aha.
Aha.
Glory to God.
Amen.
Amen.
Ni kukimbiza wachawi na kuwakimbiza, warogi na maadui zako.
Aha.
Aha.
No, nasema hata kukimbia literally.
Aha.
Kwa sawa na mundume asilabu kitekani kwenu hapa suite mbio.
Pia.
Muthenya ndo mukulie ndio sema ni tuechao.
Aha.
Aha.
Ndakwia kindu kila wona ndao na ingi.
Ni
Aha.
Ni kuthuku pio.
kuthuku.
Pia.
Ni kwakanie mwaki.
Aha.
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 Kuikiiteka.
Kuumangala.
Kutolekete ngala.
We.
Ah!
Hey.
Glory to God.
Amen.
Malaika wa Mungu awakimbize
Amen.
Amen.
na njia ziwekwe utelezi.
Aha.
Amen.
Yaani wakikimbia wanatereza.
Aha.
Amen.
Na hiyo ndio itafanyika this week.
Amen.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Amen.
Maana nimekuja kurealize kuna wachawi ndio kitambo wa kuachilia lazima wafanyiwe kitendo.
Aha.
Amen.
Kitambo watoke kwa boma yako lazima wafanyiwe kitendo.
Aha.
Glory to God.
Amen.
Amen.
Kitambo waachane na jina lako lazima wafanyiwe kitendo.
Amen.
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 Na ni vizuri mpende hii kanisa, maana inafichua hata wale ambao tulikuwa tunafikiria ni wazuri.
Amen.
Aha.
Aha.
Inawafichua kabisa.
Kabisa.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Amen.
Oh my God.
My God.
Wafichuliwe wasifichuliwe?
Wafichuliwe.
Wafichuliwe.
Sema malaika wa kuwafichua.
Malaika wa kuwafichua.
Malaika
Tunakutuma.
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 Fichua wachawi na waganga
Fichua wachawi na waganga
Fichua wachawi na waganga katika
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na ndio nataka tuombe maombi siku ya leo. Tutume malaika. Glory to God.
Amen.
Amen.
Na kama kuna kitu unahitaji, unaitisha malaika. Kila mtu ako na hitaji tofauti.
Amen.
Wale malaika wanahudumia huyu, sio wale wanahudumia yule, sio yule wanahudumia yule. Kuna mtu anahitaji pesa, kuna mwingine anahitaji uponyaji, kuna mwingine ni maadui wanamsumbua.
Amen.
Amen. God bless you so much our viewers. Kiilu Meshack is my name. Kumbuka next Friday, Saturday and Sunday, Operation God Answer by Fire. Kama maybe ya huko Kenya tutakuwa tunakuletea hiyo mahubiri hapo hapo Friday kutoka mida ya saa 6 to saa 10, na pia Saturday tutaanza mapema hii Saturday, maana tutakuwa na ibada mbili kutoka saa 3 sharp itaenda mpaka kitu mida ya saa 10, saa 9, saa 10, na hiyo Sunday ndio itakuwa climax, na hapo tutakuwa na ibada nyingi, na pia tutakuwa na my birthday. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
So Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Uko hapo na hujaokoka, sema Bwana Yesu, ninakupenda, nisamehe dhambi zangu na makosa yangu yote.
Bwana Yesu, ninakupenda. Nisamehe dhambi zangu na makosa yangu yote.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima Leo nimeokoka.
Leo nimeokoka, Kristo ni Bwana.
Kristo ni Bwana.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Namba hiyo ya simu iko hapo. Tuna mjengo tunaendeleza hapa mkubwa. Kuna baadhi yenu wamesimama nasi na bado haijakwisha. Tunahitaji a lot of money kumaliza ile mjengo. So unaweza kupanda mbegu kwa hii mjengo. Unapojengea Mungu hii nyumba, naye Mungu atakujengea nyumba yako. Na uwezi ukasimama na hii kazi na ikakuwa bure kwako. Na hata kama umetoa unaweza ukatoa tena. Mungu akubariki sana.
Amen.
Unaweza ukatuma fungu lako la 10, sadaka yako ya shukurani, sadaka yako ya ibada ya siku ya leo, na Mungu akubariki. Let me pray for you. Father, in the mighty name of Jesus, I speak blessing of God upon my viewers all over the world. Wale ambao kuna shida katika familia yako, natuma malaika saa hii asuluhishe hiyo problem. Wale ambao mnahangaishwa na magonjwa, malaika wa uponyaji akunguze saa hii.
Amen.
Maadui zako ambao wameamua kukusambaratisha, natuma malaika wasambaratishe saa hii katika jina la Yesu. Nimekunena baraka saa hii. Angalia kona zote za maisha yako, kumeanza kuonekana dalili za baraka. Na tunapoenda kufika hata Sunday, you will call with the testimony kwamba maisha imebadilika. God bless you. I bless you in Jesus' mighty name. Amen.
Amen.
God bless you. I appreciate our viewers all over the world in Jesus' name.
Hallelujah.
I say